Matumizi ya sukari mwilini. Mwili huwa unatumia sukari kutengeneza nishati. Na sote tunajua ya kwamba mwili ukiunguza gramu 1 ya sukari aina ya glukosi, mwili unapata calories 4. Mwili ukiunguza gramu 1 ya glukosi, mwili unazalisha calories 4. Na mwili ukiunguza gramu 1 ya mafuta, mwili unazalisha calories 9. Mwili ukiunguza gramu 1 ya protini, mwili unazalisha calories 4. Kwa hiyo mwili ukiunguza mafuta gramu 1 unazalisha nishati zaidi ya mara mbili ya endapo mwili ukiunguza gramu 1 ya wanga. Kwa hiyo mtu ambaye anaunguza mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili anapata nishati zaidi ya mara mbili ukimlinganisha mtu anayekula ubwabwa au biriani au juisi, kwa sababu gramu 1 ya wanga unapata hiyo calories ngapi? 4. Gramu 1 ya mafuta unapounguza unapata calories 9. Kwa matumizi ya sukari mwilini huratibiwa na kichocheo kinachotengenezwa na kongosho. Kichocheo hicho huitwa insulin. Kazi kubwa ya maji haya, yani insulini, ambayo humwagwa moja kwa moja kwenye damu, ni kuhakikisha kwamba seli za mwili zinajipatia nishati kutoka kwenye sukari, na kinachobaki huhifadhiwa kuwa nishati ya baadaye. Kazi kubwa ya insulini ambayo ni maji yanayotemwa na kongosho ni kuja kuhakikisha kwamba seli inapata chakula. Seli ikishapata glukosi, ile glukosi inabadilishwa inakuwa nishati, nishati inayokusaidia wewe kufanya shughuli zako za kila siku. Lakini ile mwili huwa unajiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari. Ile nishati nyingine inayobaki, mwili huwa haupendi kupoteza nishati hiyo, yani kuiachia labda ukojoe glucose zitoke nje. Hapana, mwili huwa unasema umenipa kingi, nashukuru, siwezi pia kukipoteza kama mkojo, nitakichukua hiki, nitakihifadhi, nitakitumia hapo baadaye. Kwa mwili unahifadhi katika mfumo wa nini? Katika mfumo wa glycogen pamoja na mafuta. Kuna namna mbili za kuhifadhi sukari iliyozidi mwilini. Tenki la kwanza la kuhifadhi sukari iliyozidi mwilini huwa linaitwa glycogen. Glycogen ni sawa kama sim tank yako ambayo lina lita 2000. Kwamba glycogen ni tenki linalohifadhi sukari ya ziada. Ile sukari inapobaki haina matumizi yoyote huwa inahifadhiwa katika mfumo wa glycogen. Lakini glycogen huwa inahifadhiwa kwenye ini, halafu pia nyingine inahifadhiwa kwenye muscles, kwenye misuli yako. Sasa glycogen huwa inahifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Patakapotokea na uhaba, haujala chakula kwa muda mrefu, mwili utaanza kutumia ile glycogen ya kwenye misuli, ile glycogen ya kwenye ini. Sasa ile glycogen ya kwenye misuli huwa hairudi tena kwenye damu, kwa sababu huwa kuna enzyme ambayo kwenye misuli huwa haipo, ambayo inatakiwa ibadilishe ile glycogen irudi tena iwe glucose. Lakini ile glycogen ambayo inahifadhiwa kwenye ini yenyewe huwa inaweza kubadilika pale patakapotokea na uhaba, ikabadilishwa ikawa glucose, alafu glucose ikaja kuenergize mwili wako pale patapokuwa na uhaba. Kwa hiyo lengo la mwili kuhifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta ni lengo zuri sana. Lengo lake ni kwamba panapotokea na uhaba itakuja itumike. Lakini ile tenki la kuhifadhi nishati ya baadaye katika mfumo wa glycogen huwa ni limited tank, yani lina ukomo. Endapo pakijaa, kinachojaa kishajaa sasa lile tenki. Kwa mfano wewe una tenki la lita 2000, halafu una tenki ambalo limetobolewa chini, yani chini limetobolewa, maana yake maji yanapoingia yanapitiliza, yanapoingia. Kwa hiyo kuna tenki ambalo lina ukomo na kuna tenki ambalo halina ukomo. Sasa sukari ile ya ziada huwa inasukumwa inakuwa glycogen. Glycogen reserve ikishajaa, the rest inasukumwa inakuwa mafuta. Mafuta ni tenki la kuhifadhi sukari iliyobaki ambayo haina matumizi na mwili, ni tenki ambalo huwa halijai.
Kwa hiyo utajikuta kwamba tenki la mafuta huwa hauwezi kulijaza. Kadri unavyozidi kula sukari, mwili unazidi kuichukua ile sukari na kuisukuma kuwa mafuta, kwa sababu tenki ya glycogen imejaa. Kwa hiyo kadri unavyozidi kula sukari ndivyo umbo lako linavyozidi kuharibika. Kadri unavyokula sukari ndivyo umbo lako linavyozidi kuharibika. Yale mafuta yanazidi kukufinyanga katika umbo unalolipenda wewe, mpaka pale utakaposema mimi sasa nimetosha kula sukari, nataka nipumzishe mwili wangu. Maana yake ni kwamba kadri unavyokula sukari kupindukia, mwili utaendelea kusukuma sukari ya ziada kuwa mafuta. Umbo lako litazidi kuharibika kadri mafuta yanavyorundikwa. Haipo siku hilo zoezi litajisitisha eti mafuta mabaya yamezidi kiwango. Hapana, utazidi kutanuka na kutanuka na kuharibika umbo lako. Sasa je, kiwango sahihi cha sukari kwenye damu kikoje? Ni ngapi? Kiwango cha damu kwa binadamu, damu ya binadamu inakadiriwa kuwa ni lita 5 mpaka 7 mtu mzima mwenye kilo kuanzia 70. Ambapo kwenye hicho kiwango cha damu sukari muda wote inatakiwa iwe inacheza ndani ya kiwango sahihi kinachotakiwa kiafya, ambacho kitaalam tunakadiria kwamba sukari kawaida inatakiwa isizidi miligramu 100 per desilita. Sukari inatakiwa isipungue chini ya 3 mmol per liter, na sukari inatakiwa isizidi sana. Kwa sukari ikipungua unapata shida, ikizidi sana shida. Umeona eh? Kwa hiyo sukari inatakiwa iwe maintained within the narrow limit. Ni kama vile joto la mwili. Joto la mwili halitakiwi liongezeke na halitakiwi lipungue. Inatakiwa joto la mwili liwe maintained within the normal range. Kwa hiyo ndio maana joto likizidi tunakupa dawa ya kupunguza joto. Umeona, joto likipungua tunatafuta namna ya kukuongezea joto. Mfano watoto wale ambao ni njiti, huwa tuna namna ya kuweza kuwazuia wasipate ile neonatal hypothermia. Umeona eh? Kwa hiyo joto linatakiwa lisizidi na lisipungue, sukari inatakiwa isizidi na isipungue. Kwa hiyo mwili huo unapigana kuhakikisha kwamba mwili una maintain ile homeostatic environment, yani usawa wa shughuli zote za mwili ziende katika ufanisi ule ule, discrepancy yoyote kubwa isije ikatokea. Umeona? Kwa hiyo mwili huo unapigana kuhakikisha kwamba sukari haiongezeki sana na haipungui sana. Kiwango hicho cha sukari ambacho ni 100 mg per deciliter, tunakadiria ukibadilisha sasa kwenye lita 5 mpaka 7 ni sawa na gramu 5 za sukari kwenye lita 5 za damu. Hivyo kiwango kinachokadiriwa kuwa sahihi kwenye damu ya binadamu ni gramu 5 mpaka 10. Yaani wewe binadamu unakadiriwa kuwa na lita 5 mpaka 7 za damu. Kwenye hizo lita 5 mpaka 7 za damu, kiwango cha sukari ambacho kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa kiendeshe mwili wako na usipate matatizo ni vijiko 2 mpaka 1. Imagine. Kwa hiyo gramu 5 mpaka 10 ndio sukari ambayo inaendesha mwili wako. Mfano, hebu chukua kinywaji ambacho kina gramu 40 za sukari. Chukua kinywaji chochote, afu soma ingredient zake. Cha kushangaza ukiangalia soda nyingi hazina total amount of sugar, the total sugar hazionyeshi. Mfano zile chupa hazionyeshi, lakini ukichukua yale makopo yenyewe yale, ukisoma kiwango cha sukari kilichomo mle, ukasoma labda ni 40 gram. Ukitaka kujua kwamba 40 gram is equivalent na vijiko vingapi vya sukari, gawanya kwa 5 hiyo total sugar iliyoko mle. Ukigawanya kwa 5, kama ni 40 Gram of sugar ziko katika hicho kinywaji, maana yake umeramba vijiko 8 vya sukari. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi dokta nimeacha kutumia sukari, ila unapiga soda 5 kwa siku, tunaangalia sasa kwenye soda kuna umekula gramu ngapi za sukari. Gramu hizo tukizigawanya kwa 5 tunapata vijiko ulivyoramba vya sukari kwa siku moja, ambapo kawaida mwili unajiendesha kwa kutumia kijiko kimoja mpaka viwili vya sukari muda wote. Kwa hiyo mwili unapigana muda wote kuhakikisha kwamba kijiko kimoja mpaka viwili vinakuwa maintained throughout your life. Endapo tu ikitokea kwamba wewe umekula soda 4, umepiga juisi za matunda, umepiga biriani, mwili utasema asante, umenipa tende, umenipa soda, umenipa juisi, umenipa biriani, nashukuru sana unavyoupendelea mwili wako. Lakini mimi sina uhitaji na sukari nyingi hizo. Kwa ile sukari yote inachukuliwa inahifadhiwa katika mfumo wa nishati ya baadaye, ambao kwa asilimia zaidi ya 95 inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo tunaelewana hadi hapo. Kwa hiyo mwili huo unapigana kuhakikisha kwamba chochote kinachozidi kinasukumwa kinakuwa mafuta. Chochote kinachozidi kinasukumwa kuwa glycogen, kinachobaki kinasukumwa kuwa mafuta. Yani mwili unapigana in that way. Umeelewa? Sasa unatakiwa ujiulize kile ambacho kinasukumwa kuwa mafuta. Halafu imagine wewe unakula vyakula vya sukari na wanga, halafu una idadi mingi ya milo. Kwa maana yake ni kwamba sayansi inatuambia ya kwamba ili mwili uweze kulifikia tenki la nishati ya ziada ambalo ni tenki kubwa la mafuta, mwili unatakiwa ukae zaidi ya masaa 8 bila kula chakula chochote. Yaani kumbe ukikaa zaidi ya masaa 8 hujala chakula, labda unasafiri, labda unaenda Mwanza, haujala chakula zaidi ya masaa 8, mwili huo unalifuata lile tenki la mafuta, mwili unaanza kulitumia lile tenki la mafuta. Kwa hiyo sasa ndani ya masaa 8 ile glycogen reserve inakuwa imeshaisha, mwili unaanza kulifuata tenki la mafuta. Sasa kawaida binadamu wa kawaida, kwa sababu tunakula vyakula ambavyo havitufikishi kukaa muda zaidi ya masaa 8, kwa hiyo unajikuta kwamba ndani ya masaa 2 tumeshapata cha kuweka kinywani, ndani ya masaa 2 tumeshapata ka keki ka nani. Unapita barabarani naomba apple, unapita chips, kwa unajikuta ya kwamba wewe muda wote mwili wako unahifadhi mafuta ya ziada. Hata ile nishati iliyokuwa inahifadhiwa kwa matumizi ya baadaye, kwa mantiki nzuri tu. Kwa mwili huwa hutaki upoteze nishati. Ni sawa kama wewe umelima mahindi, umelima mtama, umelima mchele. Sasa umevuna sasa. Sasa wewe kwa sababu umevuna magunia 100 ya mahindi, uwezo wa familia yako kutumia mahindi labda ni gunia 5 kwa mwaka mzima. Sasa wewe badala ya kuzihifadhi hizi gunia, ukiwa unajua kwamba hapo baadaye inaweza ikatokea mvua au ukame sana tukakosa chakula, wewe unachukua kile chakula kile kilichobaki unauza chote, unaishiwa na akiba. Hapana, mwili uko very very smart kama baba anayejitambua kwenye mji. Unachukua kile cha ziada, haukitoi kama mkojo, haukojoi zile glucose. Unabadilisha ile glucose zinahifadhiwa katika mfumo wa glycogen, alafu katika mfumo wa mafuta. Yaani sawa una chumba kimoja, halafu tena una kama vile unasema nini? Una container kubwa ambalo unahifadhi nini? Unahifadhi mali zako ambazo zimezidi kwenye chumba chako cha nyumbani. Una store kubwa. Kwa hiyo una store ndogo na una store kubwa. Kwa hiyo glycogen ni store ndogo, alafu mafuta ni store kubwa ambayo huwa haijai. Kwa hiyo sasa ambacho nitaka kukwambia mimi ni kwamba kwa maisha ya kawaida tu ya Mtanzania, ambayo ni kwamba unajikuta kwamba unakula vyakula vya sukari na wanga kwa wingi, alafu unajikuta kwamba muda wa kutoka mlo mmoja kwenda mlo mwingine hauwezi hata ukazidi masaa 3.
Kwa hiyo unajikuta kwamba hata ile glycogen reserve inakuwa haijaisha. Na tunatakiwa glycogen reserve iishe, alafu ndo ufate fat reserve. Umeona? Ili uweze kuyafuata yale mafuta ni kazi kama vile kuifuata hela iliyoko benki. Yaani kuna mzunguko mrefu kidogo zaidi ya masaa 8. Kwa hiyo unajikuta kwamba sisi hatuwezi kupungua uzito kwa sababu kile ulichokula asubuhi kimewekwa, ulichokula mchana kimetunzwa, ulichokula jioni kimetunzwa, cha kesho yake kimetunzwa. Halafu sasa unajidanganya ulivyo ajabu ya kwamba eti yale mazoezi ya saa 1 tu jioni utaweza kuunguza chakula chote ulichokula asubuhi na ukaenda kukaa ofisini. Hapana, tunatakiwa tuwe na kiasi na aina ya vyakula tunavyokula, kwa sababu mwili wa binadamu unajiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana sana cha sukari. Kwa hiyo mwili unaupa tabu wa kupigana kuhakikisha kwamba chochote kinachozidi kinasukumwa, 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 kinakuwa mafuta. Sasa yale mafuta yanapohifadhiwa, yanahifadhiwa wapi? Yanahifadhiwa kwenye adipose tissue, sehemu za kuhifadhia mafuta kama kwenye ini. Yanahifadhiwa wapi? Yanahifadhiwa kama vile tumboni, kwenye viungo vya ndani vya mwili, kwenye kongosho, kwenye bandama, umeona zinahifadhiwa mle. Kwa hiyo unakuwa na visceral fat deposition and ectopic fat deposition. Kwa hiyo mafuta yanayohifadhiwa chini ya ngozi ndio yanakutengenezea tumbo, yanakutengenezea nyama uzembe, yale ndo unayoyaona. Laiti tukifungua tumbo lote ukaona jinsi ini lilivyo na mafuta, ukaona jinsi viungo vya ndani vilivyo na mafuta, utajua ya kwamba dispose yote ya sukari unayokula inahifadhiwa kama nini. Kwa hiyo unene, yani athari ya vyakula usitafsiri tu kwa macho. Ukimwona mtu ana tumbo kubwa, ukimwona mtu ana nyama uzembe, hapana. Athari ya vyakula unaweza pia ukaitafsiri kwa namna nyingine. Mtu anaweza akawa ni mwembamba kwa mwonekano, lakini ndani ni mnene. Tunawaita wana skin fat syndrome. They are thin on outside, they are fat on inside. Ndio maana kuna watu ambao ni wembamba lakini wana kisukari, wana pressure, wana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo vyakula vinaweza kutuathiri kiutofauti. Tunatofautiana genetically jinsi gani vyakula vinavyotuathiri. Kuna mwingine vinamuathiri kwa kumfinyanga katika umbo baya, kuna mwingine vinamuathiri lakini personality yake, umbo lake linabaki vile vile, lakini kwa ndani ni mgonjwa. Kwa hiyo wale ndo ambao wanajifariji. Lakini nilikuwa naangalia tafiti moja nasema kwamba mtu ambaye ni mwembamba halafu ana maradhi ya lishe huwa ni yuko hatarini kupatwa na mauti kuliko hata mtu ambaye ni mnene kwa mwonekano wa macho. Kwa hiyo jitahidi sana utambue ya kwamba mlundikano wa mafuta ndani ya mwili, yani visceral fat deposition, is very very dangerous and very critical ukilinganisha na mtu ambaye genetically anarundika mafuta ectopically, yani kwa mwonekano wa macho. Umeona eh? Kwa hiyo jitahidi sana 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 kubadilisha mfumo wako, fanya adjustment tu kidogo. Hatumaanishi uwe very very aggressive, no, fanya adjustment tu kidogo ili kuweza kupunguza uwezekano wa wewe kuugua magonjwa ya lishe mapema.